Qala wa hakadha al-amrad an-nafsiyya. Sasa haya maradhi ya nafsi ni yale maradhi ambayo watu wanasibisha na saikolojia, yani si kuwa eti akili, amaita maradhi ya akili. Naam, wahitaji wazimu, brain torture, sijui kama ni hiyo. Asema kamfisami ash-shakhsiyya, kamfisami ash-shakhsiyya, infisami ash-shakhsiyya, jina lake la kizungu gumu kidogo hizi, waita schizophrenia, kiangalia Kiingereza yake itwa hivyo. Almuhim, maana yake haya maradhi ni ile mtu kitu cha sawa akiona si cha sawa, mara zungumza peke yake, mara zungumza hivi kama wasiwasi nini, azungumza maneno hayaeleweki, kuna mtu azungumza nini. Saa nyingine hii yaweza kutokamana nani? Na shetani. Walwaswasa, na maradhi ya wasiwasi. Kuna watu wana maradhi ya wasiwasi, na watu wako tofauti tofauti katika maradhi ya wasiwasi. Kuna watu wengine wana wasiwasi katika kula. Akipewa chakula atauliza maswali mingi, hii alafu ina nini, hii aina hii, hii stomo na tumbo kila hii, alafu ina basi wasiwasi. Na wakati mwingine ana wasiwasi labda aliwahi kweli kula chakula fulani kikamdhuru, pengine akikupikwa vizuri kikamdhuru, ikawa ndiyo imemuingia katika nafsi yake kuwa mimi ni kila chakula fulani kitanidhuru, au ni kila nyama ya mnyama fulani itanidhuru. Wengine kama kwa mfano sema mimi kila nyama ya bata mimi nitafanyika hivi, na akapikiwa bata asiambiwe mbata nkuku, ingawa hii makosa, lakini kwa mfano asiambiwe, akala na asimdhuru chochote, akala vizuri kabisa. Ingawa ikiwa wajua mtu hapendi nyama fulani, si sawa, si sawa kumwambia kwa we kula nini, we kula tu. Mwambie huyu ni nyama fulani, kama hali awache. Usije ukamuudhi mtu baada ya kuwa chakula ndio umwambia basi wajua nkula nini bwana, nini kunguru. Kunguru haliwi bwana. Cheka, kuna jamaa alilishwa kunguru huku kwetu Majengo, Allah yarhamu. Lakini kuna kijana wenzake akienda kupiga njiwa yeye haendi. Zamani watoto piga njiwa kule, wakiangusha wakichinja hawajakula, yeye angoja tu. Jamaa wakasema leo atatutambua leo, walikosa njiwa pata kunguru, piga kunguru chini, wakamfutua vizuri kunguru na njiwa kama sawa tu, tena wakampikia na kila kitu. Akaja, vipi leo? Ambia leo iko tena mzima huyo. Kala we kala we kala mpaka kamaliza. Watu wana adabu bwana. Akimaliza ambio hawajui nkula nini, nkula kunguru leo. Jamaa jitapisha, nani hao ndio mlete? Na machezo haya si mazuri, kumlisha mtu kitu cha haramu si sawa kabisa. Lakini jamaa hulishana vitu ambavyo mtu hataki, hata kama ni ya halali. Kama mtu hali mwambie hii ni kitu fulani, ngoja chunga. Mtume sallam alipowekwa yule kenge yule, aliambiwa ya Rasulullah, hiyo ni nyama nani? Ya kenge. Dhab. Faamsaka an-nabi sallam, Mtume sallam akajizuia, hakula. Khalid bin Walid, haramun huwa ya Rasul? Qala la, si haramu, lakini nafsi yangu sipendi tu, nachefukwa na roho nikila nyama hii. Wakala kina Khalid bin Walid radhiyallahu anhu na wengine, Mtume salama hakula. Hebu fikiria kama hakuambiwa si angekula, kwa sababu hajui nyama. Mpaka alipoambiwa nyama nani ndio akarudi nyuma akawacha. Na hii ni katika adilla kuwa Mtume sallam hajui nini? Hajui ghaib. Hajui ghaib, hata ile nyama pia kujua kama ni ya kenge, mpaka alipoambiwa Mtume sallam. طيب قال والاكتئاب. اكتئاب ni depression maarufu, ni maradhi sasa hivi yameenea sana depression. Kila unayemwona mtu ana depression yule. Kwa nini? Ukiangalia vizuri, kwa sababu watu wako mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wameipigia makamama dunia, na dunia haiwezi kwenda unavyotaka wewe. Wallahi hii dunia kitu cha ajabu sana. Hii dunia ukiiwacha itakufuata. Jaathu dunya wa hiya raghima, itakuja chini ya miguu yako.
Lakini ukiifuata, kila unachokifuata akiingiani, kila unachokifuata kiingiani, wamkuta mtu anketi ashika matama tu mpaka ataka kuzama kwenye mkono yake. Kuna nini? Peke yake kikaa, lakini wajua, una nini baba? Mwisho akienda akipewa, huyu ana depression. Maradhi ambayo watu wengi sana leo wanayo, wengi sana. Wengi katika watu wana maradhi kama haya, kwa sababu ya kuipenda sana dunia na kuacha utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona haya maradhi watu wa nyuma huko walikuwa hata hawayajui, hata habari hawana. Sasa hivi yamezidi kwa sababu watu wapenda sana dunia. Wallahu almusta'an. Qala falqur'anu shifaa'un linnas lijami'i al-amrad bianwa'iha. Qur'ani ni shifa, ni ponyo kwa watu kwa ajili ya maradhi yote kwa aina yake mbalimbali. Walidhalika لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على عائشة وامرأة تعالجها, siku moja Mtume sana aliingia kwake kwa Aisha radhiallahu anha, na kuna mwanamke alikuwa akimtibu Aisha, alikuwa ni mgonjwa. Faqala alijiha bikitabillah, bimaana mfanyie dawa kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumsomea kitabu cha Allah. وقد تمت معالجة كثير من الأمراض بالقرآن. Maradhi mengi biidhnillah ta'ala watu wamepona kwa kusomewa kitabu cha Allah al-Qur'an. Sasa ikiwa leo wengi katika watu wameigura kabisa Qur'an, wakaiwacha, hata mtu kuisoma Qur'an hapati muda wa kuisoma, hata safha moja asome, aongojea Ramadhani mpaka Ramadhani. Lakini huyo huyo kila siku ana dawa ya presha moja ya miza, ana dawa ya sukari moja ya miza, sio ana dawa gani moja ya miza, ambapo awacha kile ambacho ni shifaa kwake yeye. Pamoja na kuwa tuseme hivi uache dawa, dawa zako tumia, lakini kumbuka kuna na dawa nyingine umeigura ambayo ni bora kuliko hizo unazotumia, ambayo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. قال راجع تجارب ابن تيمية وابن القيم في زاد المعاد كتاب الطب. Rejelea hapo utaona tajarub alizokuwa nazo Sheikh al-Islam na Ibn al-Qayyim. Nilipatwa na maradhi haya nikasoma Qur'an nikapona. Nilipatwa na maradhi haya nikaweka mkono wangu katika yale maradhi nikapona. Soma ile Qur'an, yale maradhi yakaniondokea. Lakini hii yataka iman na yaqeen katika moyo na kutokata tamaa. Sio waweka tu wasoma Ayatul Kursi ukimaliza, mbona bado nasikia kama naumia vile vile. Wewe sasa wajaribu wewe. Soma, soma, soma tena, soma tena, rejelea, soma, kuwa na yaqeen kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea hayo maradhi, na biidhnillah ta'ala atakuondokea biidhnillah, kama tulivyotaja maneno ya Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. Ikiwa jabali lau kama lingeliteremshwa Qur'an lingepasuka pasuka, itakuja wewe maumivu yako ya magoti na umwa na goti, goti tu, somea Qur'an biidhnillah ta'ala, Allah atakupa shifa. Tambihi muhimu baada ya kuzungumza hayo yote, yasema la yufhamu mimma sabaqa tarku al-asbab ad-dawaiyya kadhahabi ila al-mustashfayat lil'ilaj. Hapa nilikuwa mushfayati, mustashfayat. Isifahamike katika haya tuliotangulia kuyataja kuacha sababu za dawa zile, kama kwenda mtu hospitali. Mtu asije akaelewa tusema kuwa Qur'an ni dawa maana yake usiende hospitali, la. Walakin al-asasa fi ilaji ay maradhin huwa al-Qur'an al-Karim. Lakini msingi wa ponyo ya kila maradhi ni hii Qur'an, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. ويضم إليه السبب الدوائي, naongeza juu yake sababu ya dawa. Bimaana kwa mfano wewe umepatwa na maradhi fulani ambayo yana dawa yake ile tembe, nenda kachukue zile tembe kula, lakini pia mwanzo utangulize kuisoma Qur'an ili iwe ni shifa kwako wewe. Walidhalika qala Rasulullah sallam likulli da'in dawa, kila maradhi yana dawa. Fa idha asaba ad-dawa'u ad-da, ile dawa ikiyapata yale maradhi vizuri ikawa yalingana, Kwa mfano una malaria ukapewa dawa ya kuumwa na tumbo, itakuwa sawa dawa yake? Kwa hiyo wewe kunywa dawa nyingi, lakini yale maradhi yako vile vile, kwa sababu ile dawa haijapatana nini na yale maradhi ulionayo. Si mfahamu hapa? Ndio hivyo Mtume salama asema yale madawa yakiipata yale maradhi kisawasawa, bari biidhnillahi azza wa jalla, yule mtu atapona biidhnillahi azza wa jalla, kwa uwezo Allah atapona. وقال أيضا إن كان في شيء من أدويتكم خير, ikiwa katika chochote miongoni mwa dawa zenu kuna kheri, fa fi shartati mihjam, ambayo ni hijama, ile hijama kwenda kuchanjwa ukatolewa ile damu chafu, na hii ina ujuzi wake. Usiende ukaangalia video kwenye YouTube za hijama kisha ukasema wewe pia wafanya hijama, utakuja kufanya watu wapinde migongo wewe. Kuna mmoja alikuwa afanya kazi kwenye kliniki ya hijama, basi ghafu tena jeuri jeuri kweli jamaa, nafikiri mshamuona yazunguka misikitini, mimi tabibu wa hijama, ni mrongo huyo. Kamfanyia jamaa mmoja hijama, maungo yakapinda akabaki hivi, mzee atembea kama ankwa plastiki hivi. Ikabidi apeleke kwa daktari, wallahi alazim, si waambii mzaha, ikabidi apeleke kwa daktari wa kikweli wa hijama, amfanyie tena hijama, ndo mzee akarudi sawa sawa. Bahati yake, alhamdulillah, na daktari wako. Na azunguka basi, azunguka misikitini, azunguka Kenya, maliza Kenya alivyojulikana, kaenda Tanzania. Ukienda katika hospitali za hijama utaona imebandikwa picha yake, huu ni muongo, ahusiana na mambo ya hijama na nini, picha yake aswa imebandikwa hivi. Huyu jamaa mmoja hivi ukimwona hivi ajifanya mjuaji na hana ajualo kama. Sasa alivyoona huku washajulikana, wale mahasidi wale wanaona wivu wale, aharibu watu, aenda mpaka kwa wanawake afanyia hijama kabisa, hana haya. Kaenda Tanzania pia, Tanzania azunguka, maskini watu wakiwa hawajui wana raha, nitapata dawa hapa, si hijama, shambua hijama ni dawa. Basi wenye kuijulia, si kila mtu, usijiendee ukaona rahisi basi wewe nenda tu. Ina wenyewe waliosomea wajulia, nenda kwa wale waliosomea, usijipeleke kokote. Na wako watu wana vibali vyao, alhamdulillah, wafanye. Watu kadhaa huko hasa hapo Mombasa wako, alhamdulillah. Nenda, si lazima uwe mgonjwa. Hijama watoa ile damu chafu katika mwili wako, hata kwa mwaka kufanya mara moja mbili si mbaya, kitu kizuri. Na kuna watu udanganyana, wajua ile hijama ubaya yake ukifanya mara moja lazima ufanye kila siku ile. Hebu acheni mambo hayo bwana, kudanganyana danganyana kweli kweli. Kuna watu waongo kweli kweli, yaani mpaka wakafanya watu waona kama ni kitu kingine cha ajabu sana mtu kufanya hijama. Kitu cha kawaida tu, kama vile uenda kukandwa kwa mfano, basi ndio hivyo, watoa ile damu chafu. Na wewe kila ukikaa lazima katika mwili wako ile damu chafu itafanya zile dead red blood cells za kusanyika mahali karibu na ngozi, kila mwanadamu ila mpata. Usipozitoa baadaye zaja kusababisha nini? Maradhi. Hasa ndio ona mtu mbona mgongo wa nyuma hauondoki, maumivu hayaondoki, kumbe ni uchafu. Sasa akienda akitoa ule uchafu, ile damu sasa yaanza kutembea vizuri katika mwili wake, yuarudi katika hali yake ya kawaida. Hii amehusia Mtume sallam, na Mtume sallam katika hadithi al-Isra al-Mi'raj akataja kuwa amehusiwa na malaika. Hakuona kikundi katika kikundi tulisoma cha malaika isipokuwa amehusia wausie umma wako juu ya nini? Ya hijama. Wafanya hijama, lakini kwa wale ambao ni kazi yao. Usiende ukapindishwa maungo ama mkono. Nataka kula mkono wako uko hivi tu kama kigongo, kila ukileta uji nini unkatoa mshipa. Kuna ingine akatamuliwa mtu kama tomato, kachanja kweli kweli, ingia paka ndani ya mishipa, ukamuumiza mtu bure bwana. Kwa hivyo chunga hiyo pia. Au sharbati asal, pia katika dawa asali ni dawa nzuri sana. Na hii pia mpaka upate asali swafi, Na sasa hivi pia kuna matapeli wengi katika upande wa asali. Sasa mpaka upate mtu wamjua ambaye mwenyewe ndio yuwafanya ukulima wa asali kwa mfano, uipate iwe ni asali ya kikweli. Sijui utengeza vipi jamaa asali na ndizi jamaa. Ha, huku kwetu huku sijui ukoroga vipi ndizi hivi leo kile hiyo fikiri asali. Alafu waua nyuki kweli kweli maskini. Nyuki huuawa kajazwa kwenye lile ndoo ili uamini kuwa ni asali. Subhanallah. Kuna mmoja tu madhihaka sema jamaa auza asali, asema mimi nauza pure honey. Amwambia leta ushahidi, anchora sura yake amedungwa dungwa na nyuki, amefura uso wote. Yule jamaa ambaye anipe chupa mbili. Inaonekana ni kweli. Asali wenye kuijua akishika tu hivi atajua hii ni asali. Akionja hivi ajue hii ni asali. Na pia hilo chunga, kwa sababu ikiwa asali si safi yaweza kusababishia maradhi badala ya kusaidia. Ikiwa masukari akaja akakuumiza badala ya kutengeza. Kwa usije ukasingizia lakini Mtume sana anasema asali dawa. Basi asali ikiwa ni asali basi biidhnillah itakuwa ni dawa. Faida hii faida tutakuja kuisoma insha Allah taala. Naona wakati umesonga sana. Faida insha Allah tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.